Mamangu apita tusalimie. Ninakupenda sana mamangu, nimefurahi sana kuona mama.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya mama wapendwa.
Karibu
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwangu. Nipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeleni na mkutano mzuri wa baraka sana. Kazi yenu ni njema. Mimi naitwa majina yangu Catherine Shija. Ni mama mchungaji lakini pia ni mchungaji. Natokea kanisa la TAG Ushirombo. Ukifika pale utanikuta kwa jina jingine ni mama askofu. Namshukuru Mungu kwa neema yake jioni ya leo ametupa kibali kufika hapa na tumewakuta. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana sana. Nimebarikiwa na huduma zenu. Mungu awabariki, awainue, awatumie zaidi na zaidi. Mbarikiwe.
jamani, makofi kwa mama yetu hayatoshi, mpe Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi muda huu nimkaribishe baba yetu askofu. Baba, tunakupenda sana, karibu, tumefurahi kukuona. Jamani, hebu nisaidie kumshika mkono askofu. Mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako. Jamani, saidia kumshika mkono wa askofu kwa kumshika mkono jirani yako. Hawaelewi watu wa alafu mpe Yesu makofi mazuri. Baba karibu, na utatukaribishia mchungaji kwa ajili ya neno la Bwana.
Amen.
Karibu baba, na Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante.
Yesu asifiwe. Mikono juu kwa Yesu. Yesu ni mfalme hana mpinzani. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Askofu Pascal John Shija wa kanisa la TAG Shirombo mjini. Nimekuja anga zangu maana natawala mpaka huku. Nimefika mkutanoni mahali hapa. Na nilikaribishwa tangu mnapoanza, nikasema tumwachie Bwana. Leo baada ya kuwa nimemaliza kufungisha ndoa, nikamwambia my wife, yani dishi linasoma linaelekea Masumbwe. Akasema usiniache. Kwa hiyo tumekuja hapa mpaka kieleweke. Maana tonge ya mwisho ndio inakomba nini? Kila kitu. Nimebarikiwa na ujenzi uliopo hapa. Hema la kimataifa la Bwana liko mahali hapa. Masumbwe nzima, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na hata wa mbali watakuja kuabudia mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi watu wa huku ni wazuri sana. Mpaka saizi bado wapo watu kwenye injili. Kule kwetu unaweza kubakia na miti tu na ubiri wanawake. Lakini hapa nafikiri neno limewakamata. Basi nisiende mbali sana, maana wachungaji watu na maneno mengi. Ila waimbaji sasa ndo wanaanza kuondoka. Je, tukiitwa tukiimba tuimbe tutafanyaje sasa? Haya, karibu mnenaji na Mungu akubariki. Makofi kwa mhubiri wetu. Ongeza makofi na vigelegele.
Kutano, haleluya! Walio na amani punga mkono kwa Bwana. Yesu juu, Injili mbele. Yesu juu, piga kelele kwa Bwana. Amen. Hatimaye tonge la mwisho kuna kimalamboga, na leo Mungu ametupendelea, tunahitimisha tukiwa na uzito wa Baba Askofu. Mungu akubariki Baba Askofu na mama yetu. Najua mama yetu ni mara ya kwanza kukanyaga kwenye anga zetu hizi. Bwana ni mwema jamani, haleluya. Kabla sijahubiri, najua muda huu unatosha kabisa. Nimsimamishe mke wangu, my Roshen, my baby, my kaputula. Maana unajua sijawahi kumtambulisha jukwaani.
Halafu unaweza ukafikiri hii jamaa kijana nini? Simama bwana nako kajamaa kako watu wakuone. Akiwa katikati ya watoto na yeye ni mtoto, ila akiwa katikati ya wakubwa ni mkubwa. Huwa namsifia hilo tu, ananizidi mizungu. Jamani, haleluya. Hatimaye katika Jumapili hii ya leo ninataka nizungumze na maisha yako kwa neno hili zuri ambalo Mungu anayakusudia maisha yako. Jamani, amen. Ninapokuwa kwenye eneo la kazi kama hivi huwa sina mzaha, kwa sababu hapa tuko vitani, lakini tunatangaza ushindi. Sema amen. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako basi, si umevumilia, usiondoke basi. Nisikilize na mimi kwa dakika 10 tu, zinanitosha. Nataka nisome kitabu hiki cha Joshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 3 mpaka ule wa 6. Sikiliza kidogo, maandiko matakatifu yanasema, kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa, kama vile nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu wa Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto Furati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa, hebu mwambie mwenzako hapatakuwa. Mshike mkono kwa upendo kabisa, mwambie hapatakuwa. Unajua uwaga tunapenda tukimaliza kwaya pale anaposimama mnenaji kukaribisha mhubiri, yale mabaki mabaki yasiyo na haja ya injili yaondoke, ili wabaki wenye haja na Mungu. Sasa Mungu anasema kwa ajili yako wewe, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu libariki neno hili. Amen.
Promover TV, a hope of testimonies.
Hebu sema amen. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Mungu akimwagiza Joshua wakati safari inaendelea ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri na kuelekea katika nchi yao ya ahadi, nchi ya Kanani. Wakati huo tayari hayati kiongozi aliyepewa agano na dhamana ya Mungu kufikisha taifa hilo Kanani, aliyeitwa Moses, alikuwa tayari amefariki, na Mungu aliamua kumpumzisha Musa tena kwa tamko. Alimwambia Musa, panda mlimani uende ukafe. Na Musa alipopanda kweli akafa. Ingawa maiti yake Waisraeli hawakuiona, lakini nataka nikwambie maiti ya mlokole ina ulinzi wa malaika wa Bwana. Haiwangiwi na wachawi, haiwangiwi na majini, haichezewi na mapepo. Walokole wakifa wamelala. Hakuna mizimu kwa walokole, maana Bwana ni mlinzi wa watu wake. Haleluya, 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 haleluya. Musa akiwa amelala, Biblia inasema shetani akaenda mahali ulipolala mwili wa Musa, akataka kushindania apewe, na malaika wa Bwana akashuka. Unajua walokole wana ulinzi wa malaika wa babe wenye mapanga ya moto. Hebu mwambie mwenzako, nawe kama umeokoka una malaika wa babe. Hata kama hukuwa nao, kuanzia leo pokea wababe kwa jina la Yesu.
Gonga tano na mwenzako, piga kelele, sema ya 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 ya. Sema Yesu. Tayari Musa akiwa amekufa, malaika wa Bwana akasimama ana upanga mkali. Halafu likaenda lishetani likamwambia, aise, huu mwili roho ni yako umechukua, ila mwili ni wangu, nipe. Bwana yule malaika wa Bwana hanaga story na mapepo. Hanaga. Yeye ananyamaza, ila akisema amesema. Na mimi leo nataka nimwalike huyo malaika wa Bwana akaseme kwa ajili yako. Yako majeshi ya mapepo yanayochimba shimo juu yako yakashangae unainuliwa kwa tamko la Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Malaika yule alichomjibu shetani ni neno hili, Bwana akukemee. Shetani akapasagurika, akafia mbali. Mwili wa Musa Bwana akauficha. Baada ya maficho yale, Mungu mwenyewe akashuka kwa Joshua. Baada ya siku 40 Israeli wamekaa pale wakimuombolezea Musa. Mungu akasema na Joshua kwamba Musa mtumishi wangu amekufa, lakini agano langu halijafa. Nataka nikwambie na wewe leo, yamkini umekosa matumaini kwa sababu shetani ameondoa ile nafasi ya msaada wako. Ndoa yako ilikuwa ndiyo faraja yako, lakini mume wako amechanganywa na shetani na hatimaye ameharibika. Unaona heri kupotea na wewe ukafe. Lakini napenda nikwambie jioni ya leo, wanadamu wanachoka, wanadamu wanakufa, lakini Mungu wetu hazimii wala hachoki. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya, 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 haleluya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Sema na mimi nampenda. Gonga tano na mwenzako, mwambie uwe na Yesu sawa sawa. Hata wanadamu wakikuacha, Bwana hata kuacha. Hata watu wakisema utaona yeye Mungu anasema wataona unainuliwa, wataona unabarikiwa, wataona unazaa, wataona unaongezeka, wataona unatajirika. Mungu ndiye apangaye na ndiye anayejibu. Haleluya. Joshua akawa anaogopa, anatafakari hiyo njia. Mataifa yaliyo mbele yake ni mababe, yana nguvu kuliko yeye. Alafu mbaya zaidi, hata Maisraeli yenyewe yana roho ngumu, yana shingo za kibabe, yanashindana. Kuna mengine hadi alijaribu Musa wakati anaongoza taifa, yakamtwanga jiwe ili afe. Kwa hiyo Joshua akaona huu mziki mwanangu nitauweza, lakini Bwana akamwambia, sikiliza, kila mahali zitakapo kanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Haleluya. Nataka nikwambie yuko mtu mmoja Bwana anataka kummilikisha haki zake kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wetu huwa anaona mwisho wa mambo hata kabla ya mwanzo wake. Anajua tabu unayopitia kwenye maisha. Anajua wachawi wanavyosakama maisha yako. Kila kitu unachofanya kinakwama. Kila jambo unaloanzisha halifiki mwisho. Kila unapoingia kwenye mahusiano yanavurugika. Kila mipango unayopanga inaharibika. Umekuwa mwenye kujikatia tamaa. Lakini sikiliza nikwambie, yupo Mungu asiyezimia, yupo Mungu asiyechoka. Yeye alimwambia Joshua, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Na unajua Joshua, ule mamlaka Mungu aliyompa ilikuwa kweli. Hadi alipofika kwenye ukuta wa Jeriko, hajapigana upanga, ukuta wenyewe ulitetemeka na ukaanguka. Alipokuwa akipigana na Waamori, jua linataka kuzama kama saizi, akasimama akasema, jua simama usizame.
Jua likasimama. Hakuna mwanadamu aliyekuwa na uwezo wa kusimamisha jua ila ni Joshua peke yake kwa mamlaka ya Bwana Mungu wa Israeli. Jamani, haleluya, haleluya. Unapenda niseme? Sababu ya Joshua kusimamisha jua ni hii. Mwambie mwenzako, unapenda kujua hiyo? Joshua alikuwa na Mungu. Joshua alikuwa na Mungu. Mwambie mwenzako, je, una Mungu? Kuna mambo mengi yanayosimama mbele yako, hauwezi yashinda peke yako. Unaweza ukajiproud kwamba jana niliweza kufaulu, nilipopata ajali kwenye gari ile wengine walikufa ila mimi nilipona. Haukupona peke yako, uko mkono wa Mungu uliokusaidia. Kwenye ndoa yako wengi leo wanaachana, kesho tu kuna kesi nyingi mahakamani zinatolewa talaka, lakini wewe unakula na mairoshe maikaputura maibebi. Sio kwa uwezo wako, yuko Mungu aliye hai. Lakini pamoja na amani ulionayo haujui ya kesho, na kama haujui ya kesho hakuna wa kukusaidia katika ile tabu yako. Lakini yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai, yeye asiyelala kwa ajili yake. Kauli yake ni moja tu, alisema imekwisha. Pale Kalvari akamaliza tabu na akaweka nafasi ya kusema yeyote aliitiaye jina la Bwana ataokolewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nashukuru Mungu aliyeniokoa. Sema amen. Hakuna mtu anayeweza kuokoa maisha ya mtu mwingine ila ni Yesu peke yake. Yesu peke yake. Sema amen. Siku moja nikushuhudie ushuhuda. Nimeenda kuhubiri injili mahali fulani. Huko ilikuwa ni mkoa wa Mpanda, huko vijijini Katavi. Nikiwa njiani na kwenda, ni usafiri wa meli kutoka Kigoma kwenda huko, unashukia sehemu moja inaitwa Ikola. Nimekwenda mpaka pale Ikola, nauli tu 50,000. Ninashuka meli, nikapanda boti mpaka hiyo nani Forodhani. Kuuliza wenyeji wanasema sehemu nayokwenda kuhubiri nauli ni 18,000. Nikapanda pikipiki nikalipa 18,000. Nafika kile kijiji wanakiita Kararia. Kufika pale, I say, mchungaji mwenyeji akaja. Anafika pale sasa, bahati nzuri mimi Mungu alinibarikia sauti nzito afu kaumbo ka mtoto. Yeye mchungaji yule mwenyeji alijua mimi ni bonge la mtu, lizee kama baba yangu Katekela. Kumbe anakuja kukuta ni kijana kayanki. Akaniambia, wewe ndo Amieli? Nikasema ndio mimi. Wewe ndo Amieli Katekela? Nikasema ndo mimi. Akatema mate akasema itwe. Akawasha pikipiki akaanza kuondoka. Nikasema baba, mimi ndo mhubiri.
Promover TV, a home of testimonies.
Nikakimbiza pikipiki huku nashika usikeria. Baba simama, mimi ndo mhubiri, nimetoka Kigoma. Nikaanza kujikombi kombi pale. Akasimama. Akasema mhubiri namjua, sio wewe. Sauti inaendana na wewe lakini sio wewe. Nikasema ni mimi mzee. Akasema nasema hivi, kama ni wewe ayakahubiri unakojua, ila mimi usinifate. Nikasema baba, naomba uongee basi na babu yangu mzee Mgunda, simu yake hii hapa inaita. Akasema I say, we mpumbavu nini, nitakuitia polisi. Nikasimama nikawaza, Mungu wangu, kutoka hapa hadi Ikola 18,000, kutoka Ikola mpaka Kigoma 50,000, alafu mwanaume mfukoni nimebaki na 2,000. Tafanyaje mwanangu? Na sehemu ile ni yani tangu nizaliwe ndo nakanyaga. Yani hata watu wanaoniona wananishangaa, sijui huyu zombi gani huyu. Nikabaki na shangaa, nikaanza kulia peke yangu. Muda wenyewe ni jioni kama saizi, sina mtetezi pale, nimejikatia tamaa. Roho wa Mungu akaniambia, usiogope mwanangu, Nitatoa watu kwa ajili yako. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nami nitakuokoa. Nikasema asante Yesu. Kilichotokea unapenda niseme? Bwana asifiwe. Nikapata ufunuo wa kununua miwa. Nikanunua miwa 4 kwa 2000. Nikasogea mahali karibu na choo cha soko, kwenye yale majalala jalala, nikachimba, nikasimika miwa, nikafikia. Nikachukua shuka niliyoenda nayo ili nijifunike nikilala roji. Nafikiri ni roji. Nikafunga pale pembe moja pembe mbili. Nikavua nguo za safari, nikavaa suti, mtoto wa Mgalilaya. Nikaingia senta na kabiblia kangu. Nikaanza kuimba pambio kama mwenda wazimu. Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Nataka nikwambie, Daudi alisema nilikuwa kijana na hata ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Nataka nikwambie, hata wanadamu wafanyeje, hata wanadamu wakukatae, yuko Mungu asiyekaa kikao na wanadamu wanafiki. Yeye ni Mwokozi, lazima akutetee. Haleluya, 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 haleluya. Usiwekeze maasilimia mengi ya maisha kwa mwanadamu. Mwanadamu atakufa, mwanadamu ataisha. Wekeza kwa Bwana Mungu wetu asiyekufa wala kuzimia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati naimba kama si wewe Yesu ningekuwaje, nikaona watu wanakuja, wana migunia ya mipunga na mabaskeli, wakayapaki pembeni, alafu wamekunywa pombe wako tungi. Wakaanzisha ile pambio na wao kama mimi, kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi. Nikasema imbeni tu, ila watu watakuja. Na kweli zile nduru za wale walevi, watu wakajaa. Walivyojaa nikasema hii ndio fursa mwanangu, golden chance. Nikakamata Biblia, piga injili. Akaokoka mtu mmoja. Alivyookoka mtu mmoja, daktari wa hospitali. Kumbe yule baba ana dispensary kwake. Akaniambia, mchungaji, nina shida nyingi sana, nataka uniombee, twende nyumbani kwako. Nikasema baba, mimi sina kwangu. Twende baba kwako. Nikasema basi twende. Nikampeleka hadi kwenye kale kashuka. Nikamwambia kwangu ni hapa. Akasema una kichaa? Nikasema ndo nina kichaa cha Yesu Mgalilaya. Akaanza kulia machozi. Nikamwambia mzee, sikiliza, ni story ndefu kidogo, ila kwa kuwa unataka niishi, twende kwako. Tukaenda kwake, nikamuombea na familia yake. Saa 7 usiku akaletwa mgonjwa pale hospitali. Yule mgonjwa anapima ugonjwa haupo, afu mtoto yuko serious, kijana mwenye miaka 9. Daktari akasema kuna mtumishi hapa. Wakaniita, nimeomba, nikaomba. Inafika saa 11 mgonjwa akafa. Amekufa, hata imani ya daktari nayo ikaisha, kwamba we kama una Mungu mbona mgonjwa kafa? Kama Mungu angekuwa anaponya mbona mgonjwa kafa? Mimi nikaanza kulia, sililii mgonjwa, nalilia maisha yangu. What happened? Nikaanza kufikiri Mungu ameniacha, lakini sikujua mchungaji ndiye aliniacha, ila Mungu hakuniacha. Haleluya, haleluya, haleluya. Joshua alikuwa na Mungu ndani, na kwa kuwa alikuwa na Mungu, Mungu akamwambia hapatakuwa na mtu yeyote. Unapenda niendelee? Simama juu. Simama juu. Nataka nimalizie huku, nataka nikuombee. Sogea karibu na mimi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Daudi akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana. Jamani, haleluya. Ninazo shuhuda nyingi natamani kuendelea, ila muda huu hebu tuhitimishe kwa amani. Sema amen. Lakini habari hii sio uongo. Ngoja nimalizie wakati unasogea. Kilichotokea pale, ilifika asubuhi, Nikaendelea kushuhudia nyumba kwa nyumba, huku daktari hana imani tena na mimi. Ila amekubali kuokoka, ila hana imani na mimi kabisa. Anasema we kama una Mungu mbona mgonjwa kafa? Tukawa wale ndugu zake na mgonjwa wamesafirisha maiti kwenda vijiji vya mbali milimani. Lakini sikujua kumbe Mungu huwaga anajitukuza mahali popote, wakati wowote, dakika yoyote, saa yoyote. Wakiwa wamefika na maiti huko kwao, pale pale wazee wa kimila wa yule marehemu wakasema hatuwezi mzika huyu, maana mizimu inatuambia ameombewa. Mwiteni yule aliyemuombea aje amzike. Wale watu wakasema mwiteni. Nikashangaa simu inalia kwa dokta. Dokta akasema, mtumishi, yule mtoto amesema hazikwi, atazikwa na mchungaji aliyemuombea. Kwa hiyo nendeni. Akateuliwa mchungaji mmoja anaitwa Thomas, akapewa pikipiki ya daktari, akaambiwa hebu nenda na mhubiri mkazike. Tumetembea umbali wa masaa 11 kwa pikipiki. Tukiwa hatujafika bado kama kijiji kimoja, simu ikaita. Wakasema ombeni, maana sasa maiti inaanza kunuka. Ombeni mtakuta tunazika. Mimi nikasema sawa. Nikapewa ile simu niombe ili wazike. Kabla sijaomba, ufunuo ukaingia ndani yangu. Nikaambiwa sababu ya mtoto kufa ni mama yake hataki kuokoka. Kuokoka tu. Unaweza ukakataa kuokoka leo, kumbe ukakatisha mbaraka wa Mungu wa sasa hata baadaye kwenye maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema yeyote asikiaye habari hii, unaposikia neno hili usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Hujui wakati wa Mungu. Nikawaambia naomba niongee na mama wa marehemu. Wakasema ana uchungu sana. Nikasema hivyo hivyo. Walipompa simu nikamwambia Bwana amesema kijana wako amekufa kwa sababu yako umekataa kuokoka. Na kwa sababu umekataa, akizikwa tu baada ya wiki moja na wewe utakufa. Yule mama akaguna. Nikamwambia je, nasema uongo? Ni kweli, ni kweli. Nikasema sasa nakuombea na wewe Mungu akuokoe, akikuokoa hautakufa. Sawa sawa. Nikamuongoza sala ya toba yule mama. Tuko njiani, yule mama kalipuka mapepo. Nikakemea kama dakika 40, yakamtoka yale mapepo, Roho wa Mungu akiwa amefurika. Nikamwambia yule mzee wa nzengo ile, pelekeni simu kwenye sikio la ile maiti. Roho Mtakatifu ameniambia niombe na marehemu. Yule mzee akasema we shindwa na ulegee. Hicho kimarehemu kikigeuka kikawa mzuka kikala simu yangu utailipa. Nikamwambia nitakupa ya kwangu. Akasema utaomba nikiwa sipo. Nikasema sawa. Ndugu yangu akapeleka. Nimepitia kwenye injili hii mapito fulani. Sio tu shuhuda za kuokoka kutoka kuzimu, hapana. Hii ni baada ya wokovu nikiwa nahubiri sasa. Akapeleka, nikaomba, nikamwita Yesu. Ninavyokemea nasikia wao wanacheka. Wanasema kwa Kisukuma, wanaongea maneno ya Kisukuma siyaelewi. Mwisho nikasema amen. Nikasema osheni maiti mzike. Akasema njoo tu kijana, njoo. Sawa. Tukaendelea kwenda. Tumevuka mto mmoja tu. Pale pale simu ikaita tena. Tulivyopokea, aliyekuwa amepiga ni kama alikuwa anakimbia. Akasema mchungaji, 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 kuna balaa. Ikakata. Yaani kiwewe mpaka tukadondoka. Tulienda tukafikiri yule marehemu amebadilika akawa nyoka, kwa hiyo anakula watu. Tukaondoka kwa mbio ili tukakemee. Tunafika eneo la msiba. Yaani msiba uko kama kule kwenye mwembe, kwenye zile nyumba. Watu wamejaa mpaka huku. Kufika tu Kumbe ni Wasukuma. Wengine huyo hapo, yule pale, yule pale, na Wafipa wapo. Kala ndamwe, kala ndamwe. Wakaja wazee wakanishika mkono. Twende uone, twende uone, twende uone ulichosababisha. Twende, kitakuanzia wewe. Nikajua wananipeleka kufa. Tumefika kama hapa. Chumba alicho marehemu ni kama hiyo kanisa ilipo. Roho wa Mungu, nikasikia moyo wangu, akili yangu, moyo wangu unaniambia usiende, utaliwa. Nikaanza kuambia, mbona watu naokutana nao wanakimbia? Mimi mnanipeleka wapi? Siendi na mimi. Kwa sababu wewe jakashi. Jaga. Nikasema siendi. Kwa jaga. Mmoja akachukua fimbo akanisukuma akasema nakutulaga gete. Jagashi. Nikasema hehe, na vya fimbo vimo. Nikaanza kukataa, nikafikishwa mpaka mlangoni. Nikasema hapa aidha nife kwa fimbo, aidha nife kwa kuliwa na jini. Kuliko niliwe na jini, bora waniue kwa fimbo. Nikaweka mguu mlangoni, haendi mtu. Wale Wasukuma wakaanza kupiga fimbo miguu yangu. Wewe saa ngapi nisirege? Naenda. Wakafungua mlango wakaninyenyua, tupa ndani. Kumbe Mungu wa ajabu, walipoendea maji waje waoshe maiti, walileta wakakuta marehemu kaamka amekaa, sio marehemu. Kiwewe kikawajaa, wakakimbia. Pale Yesu akawa amefanya jambo. Unapenda nimalize? Bwana asifiwe. Wanadamu wanaweza wakakuchoka, sio Mungu. Liko jambo la Mungu kwako. Mungu anachotaka kwako, amua kusimama na yeye uokoke kikweli. Sema amen. Sema amen. Pale waliokoka waganga wa kienyeji 28. Tukapelekwa mpaka polisi. Polisi wakaniweka mahabusu, wakifikiri mimi ndiye niliua. Walivyojaribu kupeleleza wakauliza, wakakuta sio mimi niliua, ila mimi nimeombea marehemu kapona. Wakampeleka marehemu hospitali, mpima ana ugonjwa ila amepungukiwa maji, wakamuongeza drip 2 akawa mzima pale pale. Ilikuwa injili ikafunguka. Tukarudi mkutano mkubwa kule kijijini nilikoanzia. Yule mchungaji aliyeniambia ataniita polisi akaja akasema, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikasema asante sana kwa kuwa umejua leo, lakini umejua time is too late. Na nikaanza kuondoka, nikarudi nyumbani. Unapenda niseme? Ukiwa na Yesu, wapo watu wanakudharau kwa vile wanaona hauna pesa. Wengine wanaona kwa ajili ya ugonjwa ulionao hauna thamani. Wengine wanakuona kwa vile huna mtu wa kukusemea kwenye taabu yako, magonjwa ulionayo hayaishi, wanakukataa, hata ndoa yako inataka kuvunjika. Lakini nataka nikwambie, Bwana anayo heshima kwa ajili ya maisha yako. Nataka nikutamkie baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Waliokuchimbia shimo watatumbukia wenyewe. Simama juu, simama juu mama yangu kule nyuma. Ndugu zangu msimame. Naomba mkutano wote msogee karibu yangu. Tumehubiri injili tangu siku ya Jumatano na hata leo ni Jumapili. Wakuokoka wameokoka. Na injili imefika, Masumbwe imefunguka. Sasa natamka baraka kwa jina la Yesu. Lakini Bwana yuko karibu nawe, anachoomba, anachotaka, kabidhi njia zako ili akusaidie. Amen. Bwana uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, Ninaomba Bwana uniguse tena, niguse. Funika macho yako mahali ulipo sasa. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umesema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yetu siku zote za maisha yetu. Asante kwa ajili ya baba huyu aliyepo katika viwanja hivi. Asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa vijana. Asante kwa mabinti. Wewe Bwana unajua dhihaka za shetani zilizotangazwa juu ya maisha yake. Wewe Bwana wajua vitisho vya wachawi vilivyosimama kudhulumu maisha yake. Lakini Bwana unalo neno jioni ya leo la wokovu na ushindi kwa maisha yake. Kama vile ulivyosema, wafalume wataona, wakuu watazimia, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana na Mwokozi wako nikuitaye. Bwana, kwa neno hilo natamka ukombozi kwa maisha ya watu hawa. Natamka baraka, natamka amani, natamka kuinuliwa na kufunguliwa kwa jina la Yesu Mwokozi. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Nataka niombe maombi haya pamoja na muda wetu umekwenda. Yuko mtu hapa ambaye anasema moyoni mwake, neno hili limegusa maisha yangu. Ni kweli napitia wakati usio wa kwangu. Ni kweli unasali, lakini pamoja na kusali kwako, maisha unayoishi sio ya kwako. Shetani amekudhulumu haki yako. Neema imekuja kwako, ni nafasi yako. Nataka niombe na wewe. Ukiwa uko katika eneo hili, inua mkono wako juu namna hii. Inua mkono juu kwa imani. Hata kama uko mbali, inua mkono juu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, unauona mkono huu ulioinuliwa juu. Tangu Jumatano tumenena habari zako, na hatimaye jioni ya leo tunahitimisha kwa ushindi. Narejesha heshima ya mtu huyu iliyopotea katika ulimwengu wa roho. Haijalishi ni milango ya kuzimu, haijalishi ni mapepo, haijalishi ni laana za ukoo, haijalishi ni mikataba ya kichawi au laana zisizo sababu, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kuanzia leo kufunguliwa vifungo hivyo. Malango yaliyofungwa yafunguke, vifungo vyote vikatike, laana zikaharibike, mikosi ikakatike, mapepo yakaachie kwa jina la Yesu uliye hai. Haki za watu hawa zikatokee katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Na kuna mtu mwingine ambaye alikuwa amerudi nyuma kwenye wokovu, lakini sasa unatamani kurudisha maisha kwa Bwana Yesu. Ukiwa upo nawe, inua mkono juu, tusikuache. Inua mkono juu, niombe kwa ajili yako. Inua mkono juu. Mungu ndiye anayeona sirini, ndiye anaona maisha yako, ndiye anajua. Asante mama, asante. Najua Roho wa Mungu ananiambia ni wengi. Sikiliza nikwambie, usipoweka wazi moyo wako kwa Mungu, utabaki na shida yako vile vile. Lakini ukiwa muwazi mbele za Mungu, yeye anajua kila kitu. Anasubiri ukweli kutoka kwako. Asante mama. Mama, niombe usogee hapa. Kama yuko mwingine, sogea.
Watoto wazuri,
Watoto tumewaombea asubuhi.
sogeni hapa,
Naomba waje watu wazima. Watoto wadogo muache nyuma kidogo.
sogeni hapo.
Sogea mama, sogea hapa jukwani kabisa. Sogea, asante sana. Ubarikiwe sana mamangu. Kuanzia leo unampata Yesu. Kuanzia leo huyu Yesu anakuokoa upya.
Atakaa ndani yako, atafanya makao ndani yako, atakuwa Mungu wako na wewe utakuwa mtoto wake. Mabaya hayatakupata. Aliyeokoa yule kijana Henoki anaokoa leo maisha yako. Shetani hana baraka, lakini pia hana nafasi kwa maisha ya mtu wa Mungu. Natamka neno hili kwa jina la Yesu. Unatengwa sasa mbali na giza la mauti.
Yes.
Baba Askofu, karibu kwa ajili ya maombi kwa watu hawa.
Promover TV, a home of testimonies.
Tuombe. Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyesema pale msalabani imekwisha, na tena ulidhihirishwa ili uzivunje vunje kazi za Ibilisi. Tembea ndani ya mitima ya watoto wako Bwana. Vunja giza lote, milango ya kuzimu imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Tamaa za kuzimu zimeshindwa katika jina la Yesu. Roho za kurudi nyuma zimeshindwa katika jina la Yesu. Roho za kuona wokovu ni mzito zimeshindwa katika jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Pokea uwezesho katika jina la Yesu. Pokea imani ya kuvunja milima katika jina la Yesu. Pokea imani ya kushinda majaribu katika jina la Yesu. Uimarike, wewe ni shujaa, wewe ni hodari, wewe ni shupavu, wewe ni imara. Pokea uamsho, pokea uamsho, pokea uamsho kwa jina la Yesu. Moto wa Mungu tembee kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ikuatamie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana akutie nguvu, Bwana akuwezeshe, Bwana akuinue, Bwana akushike mkono. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu yameshindwa kwa jina la Yesu. Malango ya kurudi nyuma yameshindwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Uweza kimungu uwe ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu aliye hai.
Amen. Thank you Jesus. I wonder this.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya
Amen.
Sasa nisikilizeni ninyi mliosimama hapa